Huu sio wakati wa kujivuna katika mienendo mibabu, lakini ni wakati wa kutafuta ufalme wa mbinguni, kama vile na ambavyo ulikuja mahali hapa kutafuta riziki, hivyo ndivyo unastahili kutafuta ufalme wa mbinguni bila kulala, bila kuzimia, kwa maana twaishi na maana twakaa nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Haleluya! Hebu na tuingie katika neno la Mungu ili tusikie ni wakati gani tulio katika jina la Yesu. Neno nasema ya kwamba katika Timotheo wa pili 3 kuanzia 1, neno linasema ya kwamba lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Hivyo ndivyo neno linavyonena na hivyo ndivyo neno linavyosema ya kwamba tufahamu hivi, siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, na ya kwamba tuko siku hizo ambazo ni za mwisho, wenyeji na wakazi. Kwa hivyo ni siku na ambazo zitakuwa na hatari nyingi. Ni kwa sababu ya nini? Watu watamkataa Mungu, watu watampinga Mungu, watu watakataa wokovu, watu watakataa usafi, na hapo ndipo tuko. Hizo ndio siku ziko. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, wale ambao watakaojitolea na watakao jitahidi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hao ndio Yesu Kristo anatazamia, hao ndio Yesu Kristo anahitaji, kwa maana hao ndio ambao ataishi na wao milele na milele. Yeye alikuja duniani katika muhula wa pili, maana muhula wa kwanza ni kizazi cha Nuhu. Wakati wa muhula wa kwanza duniani kulikuwa na watu kama nyinyi, lakini ukisoma Mwanzo 6 kuendelea hapo unaona ya kwamba ati mawazo ya mwanadamu ikaharibika mbele za Mungu, akaendelea na kujaza dunia dhuluma ya dhambi, na Mungu akaambia Nuhu ya kwamba atafutulia mbali mwanadamu aliyemuumba pamoja na wanyama, na Mungu hakukawia kuyafanya haya. Hivyo ndivyo alifanya, alimaliza kizazi cha Nuhu chote na akabaki na watu tu 8, wenyeji na wakazi. Ilikuwa ni muhula wa kwanza. Duniani kulikuwa na watu, lakini walibaki watu 8 tu. Tukaingia muhula wa pili, mwanadamu akaendelea kumwasi Mungu, akaendelea kumwasi Mungu pia hadi kizazi cha Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wanaoana wanaume kwa wanaume, kama vile koti lenyu lilisema ni vizuri muone, kwa maana mnapenda uovu. Watu waone kwa wanaume, wanawake waone. Hivyo ndivyo Kenya mliona vizuri, na hivyo ndivyo koti liliona vizuri, maana tunaishi nyakati kama Sodoma na Gomora. Haleluya! Na hivyo ndivyo kulifanyika katika muhula wa pili, na Mungu akamtuma mwanawe muhula wa tatu, na sasa ndio tuko muhula wa mwisho. Hakuna muhula mwingine baada ya haya, hakuna mwingine. Kizazi cha Nuhu kilipokwisha, kukawa na muhula mwingine, kizazi ambacho kilichokuja cha Sodoma na Gomora. Lakini Yesu Kristo akaja muhula wa mwisho, na ndio muhula huu ambao tunaishi ni muhula wa mwisho. Ndugu yangu na dada yangu, sijui umejiandaje kwa ajili ya muhula huu wa mwisho, kwa maana unapokalia exam unakalia muhula wa mwisho ukiwa na uhakika ya kwamba utapita darasa lingine, au utaenda university, au utaenda darasa la nne. Hivyo ndivyo kulivyo wakati tuko muhula wa mwisho. Sijui umejiandaje wewe. Kwa hivyo ni wakati na ambapo Mungu anawaita hizi nyakati na ambazo ni muhula wa mwisho, kwa kuwa kurudi kwake kumekaribia.
Yeye yuko karibu ili kurudi. Yeye yuko karibu, yeye yuko karibu. Yesu Kristo yuko karibu. Yesu Kristo yuko karibu. Kurudi kwake kunakaribia. Kurudi kwake kunakaribia. Wenyeji na wakaji, ni wakati na ambao wa kumtazamia Yesu Kristo. Yesu Kristo ni wakati wake, na kwa nguvu zake na uwezo wake kutangaza mkono wake, mapepo yoyote ya kuleta confusion tunayashusha na tunayakemea katika mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo.